Ila ni nzuri kupita masomo ambayo nishawahi kusikia. Madhara ya kutokusamehe, shuku mbaya na kuwahukumu wengine. Madhara ya kutokusamehe. Nalianzisha tu, nitaendelea sasa taratibu. Madhara ya kutokusamehe, shuku mbaya na kuhukumu wengine. Unforgiveness, judgment and accusation. Unamwaccuse mtu, unamtuhumu. Hili somo mara nyingi ukishaanza kulifundisha, asilimia kubwa ya wasikiaji wanahisi kwamba wanasemwa. Kwa nikuweke sawa. Kuna mambo yakifundishwa kwa kuwa yako kwenye maisha ya watu ya kila siku, wanahisi ya kwamba, na nikuweke vizuri zaidi. Mwingine anasema labda pastor kuna taarifa anayo. Sasa ukaja ukafundisha uzinzi, sema alafu ukaanza kushusha hapa kwamba kuna dhambi kanisani. Sema labda pastor atakuwa amepewa taarifa na walioniona wamenihisi. Kufundisha madhara haya niwaeleza siku nyingi, ili Mungu alinipa tu nikiwa njiani wakati nakuja wiki mbili zilizopita kwamba nifundishe jambo hili, na somo linalofuata ambalo niliwaambia nitalifundisha lingine. Mnakumbuka wale ambao mnaweza kukumbuka, nilisema niliweke kumbukumbu. Nilisema nisikia moyoni, kalikuja kwa Kiingereza, our resting place, wa mahali pa pumziko letu, na ni ndani ya uwepo wake. Hilo nitalifundisha wakati mwingine, na siku likifundishwa tutaingia kwenye uwepo wa Mungu, tutatua mizigo. Ila naomba unisikilize katika hili, kwa kuwa lina nguvu ya kufungua vifungo. Kabla sijaenda mbali, hamjambo, mwambie mwenzako attention. Mpekaa sawa. Wapenzi, ni nani ambaye hajawahi kukosewa? Anyoshe mkono. Eh? Wote mlishawahi kukosewa? Eh? Wangapi hawajawahi kukosea? Yaani wanasema mimi sijawahi kukosea, niko safi kweli. Mimi nakosewa tu, sikosei. Wangapi? Wote mlishawahi kukosea? Cheki mwenzako, mwambie ulishawahi kukosea kumbe? Ila ulishawahi kukosea na kukosesha wengine. Naomba msikilize, nafundisha, huu ndio Ukristo huu. Haya, muulize mwenzako, mwenzetu, ulikuwa na katuhuma gani? Sikila alishatuhumiwa eh? Eh? Sasa ulituhumiwa kwenye eneo gani? Wengine walituhumiwa wezi. Kweli si kweli? Wengine walituhumiwa vibaka. Mwingine alituhumiwa kutembea na mume wa mtu, kutembea na mke wa mtu. Mwingine alituhumiwa mambo ya ajabu ajabu. Wengine wametuhumiwa wachawi. Muulize mwenzako, ulijisikiaje ulipotuhumiwa?
Ulijisikiaje ulipotuhumiwa?
Alikuwa anabubujika. Eh? Eti, brother. Ulijisikiaje? Inaumia eh? Nafsi. Takwenda taratibu utanielewa. Kibao kinageuka. Wangapi walishawahi kutuhumu watu? Kumtuhumu mtu. Hamjawahi kutuhumu wenzenu? Ni mnatuhumiwa tu. Sasa mbona nimesema wangapi walishawahi kuwatuhumu wenzao? Haya, nikusaidie, Nimesema hii sindano ni Kristo. Inauma ila inaponya. Wangapi walishawahi kutuhumu watu? Tuhuma inakuwa namna hii. Yaani tuhuma. Bwana, baadaye utakapoelewa shetani mara zote vifungo vingi vya kipepo, vya magonjwa, vya mateso, adui anapitishia kwenye moyo usio samehe. Baadaye ndio mtanielewa, sio leo. Somo hili litakuwa linaendelea. Na tutakapofikia kwenye level fulani, tutakapoomba sasa rehema na neema, ndio utakapoona vile ambavyo watu wana mizigo mioyoni ya tangu walipokuwa wadogo mpaka leo. Alafu wamefunga maisha yao kwenye unforgiveness, kutokusamehe. Tuhuma inakuwa namna hii. Hukuwepo kwenye tukio, huna ushahidi sahihi, lakini una hisia mbaya. Zile hisia mbaya unaenda unamshirikisha mwenzako. Yaani leo wakati napita naenda sokoni, nilimkuta mama fulani kwenye gesti fulani pale nje. Ninahisi ana mtu alikuwa anasubiri waingie ndani. Hizo nini? Umempita tu mtu yupo? Eh? Umemkuta mtu amekaa kwenye zile meza za kwenye baa, ameagiza kitimoto, lakini kule ni ka grocery. Amekaa pale anapiga Pepsi yake, anashushia nini pakitimoto kake, anasema ngoja nijipongeze, maana kula na kunywa ni karama ya wote. Hamsomagi maandiko. Biblia inasema kula na kunywa ni karama ya watu wote. Na ambao hamtaki kula mnahitaji maombi, kwa sababu tumeruhusiwa kula na kunywa. Hiyo ni kipawa. Hata mtu anakataa kula ana roho nyingine, na mtu anakataa kula anaita umauti. Anayekula hata akiumwa hapati shida sana. Sasa wewe kula kwa tabu, homa kidogo tu chali, mpaka tuanze kushika taya kamata hivi. Ndio maana wengine wakifika tu wanawahishwa madrip, sababu ni wazembe kula. Eti mwenzako mwambie kula na kunywa ni haki yako ya msingi.
Kunywa ni haki yako ya msingi.
Na wazazi muwalishe na kuwanywesha watu wa familia yenu, maana mmewakubali kwao kwenu. Ukiwa na watoto 10, hakikisha unawalisha na kuwanywesha, ni karama yao. Usiwanyime watu kula na kunywa, maana ni karama ya wote. Na wala usielezeeleze leo, usiwafungishe watu na hali wanatakiwa kula na kunywa. Unakuta mtu yuko kwenye karamu, yuko kwenye karama ile ya kula na kunywa, akaenda pale anapita, akaona ngoja nikae hapa nipate angalau Pepsi ya baridi na kitu kinachoitwa kiti moto, nyama choma au kipande cha mbuzi. Hamjambo? Hebu punga na mimi hata kinafiki usipate shida. Wakati mtu anapata kipande lake pale, anamshukuru Mungu kwa kazi ya mikono yake. Kuna majamaa hata yakifanikiwa hayajui kufurahia maisha. Yaani kuna mtu hata akifanikiwa humuelewi. Maisha ni yale yale, chai ya rangi. Hivi mkoje? Cheki mwenzako mwambie badilika.
Badilika.
Eh? Yaani chai ya rangi ile na vitumbua viwili. Tafuta limkate, onyesha kwamba umefanikiwa. Ndio maana Mungu mara nyingine hawabariki, maana mabahili. Mungu sio bahili, ni mtoaji. Hata mkinikunjia uso, injili yako ina balance kiroho na kimwili. Sikuachi.
Nimesema labda unikimbie, na ukinikimbia utanikumbuka. Utakumbuka haya mafundisho haya huwa makanisani wa balance ni kutubu na toa, panda mbegu. Hapa sikwambii upande mbegu, toa kwa kumpenda Mungu. Mbegu zinapandwa kwa upendo, sio kwa kutegesheana. Nikiwategeshea hapa mnatoa. Injili ya utoaji naijua, acha wewe, na nina upako huo. Nikikufundisha hapa na kuvuruga hapa, unaweza ukaenda kule ukasema naomba nitume kwa M-Pesa, maana kifika nyumbani shetani anaweza akaingilia kati akanizuia. Lakini najua kukufundisha ile kweli, umpende Mungu, utimize